Wewe ni mme wa familia, wewe ni baba katika familia, una mke, umeoa, una watoto, nisikilize hili. Kila mme ana wajibu tano kwa familia zake. Wajibu tano za mme kwa familia. Wajibu wa kwanza wa mme kwa familia ni kuweza kuangalia ustawi wa familia kwa ujumla, ustawi wa mke, watoto na kila mmoja aliyepo ndani ya familia. Akiwa kama baba mlishi wa Yesu Kristo, aliilinda familia yake dhidi ya maadui, maadui wa kimwili, maadui wa kiusalama. Aliitoroshea familia yake Misri. Alimchukua Bikira Maria, akamchukua na Yesu, wakakimbilia Misri. Alikimbilia Misri. Yosef pia alilinda familia yake katika imani. Alichukua familia yake Maria na Yesu akawapeleka hekaluni. Ameilinda katika imani. Lakini pia vile vile Yosef aliilinda familia yake, alipambana familia yake kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi. Yosef alifanya kazi, hakuwa mtu wa stori, hakuwa mtu wa stori. Ndugu yangu katika Kristo, leo hii naomba pia niongee zaidi juu ya wanaume. Kila mwanaume ambaye ni baba au ni mme wa familia, kila mme wa familia, naomba nisikilize katika hili. Kama wewe ni mme wa familia, wewe ni baba katika familia, una mke, umeoa, una watoto, nisikilize hili. Kila mme ana wajibu tano kwa familia zake. Wajibu tano za mme kwa familia. Wajibu wa kwanza wa mme kwa familia ni kuweza kuangalia ustawi wa familia kwa ujumla, ustawi wa mke, watoto na kila mmoja aliyepo ndani ya familia. Wajibu wa pili ni kuangalia kumsaidia, kumlea na kumtunza mke. Wajibu wa tatu ni kuwalea na kuwatunza watoto. Wajibu wa nne ni kujitawala. Mme ana wajibu wa kujitawala, atawale vionjo vyake, atawale hashki zake. Na wajibu wa tano ni kuweza kupambania familia, pambania familia dhidi ya kupata imani sahihi, pambania familia dhidi ya maendeleo, kuongeza uchumi, kipato cha familia, kuilinda familia. Tuanze na hili la kwanza. Wajibu wa kwanza wa mume katika familia ni kuweza kumlinda, kuangalia ustawi wa familia. Wewe kama ni baba uko hapa, kama ni baba uko hapa kanisani, basi hakikisha kwamba mke wako anakuwa na ustawi, anakuwa na afya njema, anaishi kwa furaha, yuko salama. Watoto wako wanakuwa wako salama, wana afya njema, wanakula vizuri, wanaishi vizuri. Kila alipo katika familia yako hakikisha kwamba yuko salama. Lakini pia vile vile angalia ustawi wa familia yako, familia nzima, mazingira yote kwa ujumla yako salama. Wajibu wa pili wa mume katika familia ni kuweza kuangalia, kumlinda na kumtetea mke wako. Wajibu wa pili wa mume katika familia ni kumlinda mke wake, kumtetea mke wake, kumpenda mke wake, kumsaidia mke wake. Pendwa katika Kristo uliopo hapa, kila Mkristo unayesikiliza hapa, uliopo hapa kanisani, hakikisha kwamba kama wewe ni mume, wajibu wako wa kwanza ni kumpenda mke wako, kumpenda mke wako, kuhakikisha kwamba ana afya nzuri, unamsikiliza, unamjali, unamheshimu, unampatia mavazi mazuri, avae nguo nzuri, apendeze, ale vizuri. Anapata shida yote unampeleka, kama anaumwa unampeleka hospitali akapate afya njema. Ndugu yangu, hakikisha unamlinda, unampatia afya njema mke wako aweze kuwa na ustawi. Unapojiwezea mpeleke hata saluni pia, akang'ae, akapendeze, aweze ng'aa, apendeze. Wajibu wa tatu mme, wajibu wa tatu wa mume kwa familia. Mme unao wajibu wa kuweza kuangalia ustawi wa watoto wako. Hakikisha kwamba watoto wako wana afya njema.
Wanakula vizuri, wanaishi vizuri, wanavaa vizuri, wanalala pazuri. Unawalinda, uwalinde watoto wako dhidi ya mashambulizi mbalimbali. Mpeleke mtoto wako akasome shule nzuri. Sisemi kwamba lazima umpeleke shule za senti gani la njano, shule yoyote, lakini shule nzuri. Chagua shule nzuri, gharama unayoiweza. Kama kijijini kwako pana shule ya kata, mpeleke shule ya kata. Mpeleke asome vizuri. Fuatilia masomo yake vizuri. Mnunulie uniform, mpatie mahitaji yote ya msingi mtoto wako. Anapoumwa, mpatie matibabu, peleke hospitali. Hakikisha mtoto wako anakuwa vizuri. Wajibu wa nne wa mume katika familia ni kuweza kujitawala. Mme anao wajibu wa kujitawala. Baba katika familia, hakikisha kwamba unatawala vionjo vyako. Tawala vionjo vyako. Tawala tamaa zako za mwili. Upo na mke wako, umeshaoa mke wako. Mke wako yuko pale. Lakini huridhiki, huridhiki. Leo upo na huyu, kesho na huyu, unabadilisha wanawake kama daladala. Haifai, Mungu hapendi. Mungu hapendi. Mwaka jana nilikuwa Dar es Salaam, nilikutana na rafiki yangu mmoja, kaniambia, "Father, mimi kwa kweli jana nimenusurika sana kwa mke wangu." Akasema, "Nini ndugu yangu?" Akasema, "Father, bwana, unajua mimi nikiwa night kule kazini huwa natumia gari langu kama guest house." Sasa ananiambia hivyo. Watatu tuko kazini. Ilikuwaje kwaje? Bwana wewe. Mke wangu si akaona nani? Si akaona kwenye gari mle kuna nguo za wanawake ambazo hazionekani hadharani. Akaona lipstick. Akaona vipodozi vingi mbalimbali na nguo hiyo. Mke wangu akasema kama father, akashika ile nguo ile. Akasema, akamwambia baba fulani, "Hii nguo ya nani?" Nikasema, "Hey, shanikamata hapa." Nikaamua kumnyokea kwa kutumia mbinu za kijeshi. Nikakasirika, nikasema, "We, utaniambia hiyo nguo umechukua wapi nguo?" Sasa baba fulani nimeiona hapa kwenye gari. Nikasema mimi gari nimeliacha likiwa salama, halina kitu. Utaniambia umechukua wapi nguo? Nikasimamisha gari nikasema, kama unataka ndoa ivunjike itavunjika leo. Ndoa inavunjika leo, niambie. Anasema akamnyokea, akamnyokea mke wake wewe, akamnyokea. Baada ya kumnyokea kabisa, mke wake akasema, "Ah, basi nisije nikapoteza ndoa." Akashuka chini akapiga magoti akasema, "Nisamehe baba fulani." Nikusamehe nini? Hii nguo nimechukua tu kwenye begi langu. Basi ikaisha pale. Sasa huyu jamaa mimi najiuliza, hivi kama kuna mwanaume hapa kanisani ambaye yeye hayupo tayari kuomba msamaha kwa mke wake anapokosea, anaamua kutumia mbinu za kijeshi, anaamua kutumia hatua za kijeshi, anamnyokea mke wake. Yaani unamnyokea mke wako hivi kabisa. Kosa umekosa wewe, unaamua kumpindulia kesi mke wako. Hiyo si sahihi. Kosa umekosa wewe. Zinaa umefanya wewe. Unaamua kumnyokea mke wako. Unajiita mbinu za kijeshi. Mwanaume yeyote ambaye anayemnyokea mke wake hayuko tayari kukiri kosa, kuomba msamaha, kwa kweli mbinguni kutakuwa mbali sana kwake. Mbingu itakuwa mbali sana kwake. Na huyo hawezi kuwa rafiki wa Mungu. Ndugu yangu katika Kristo, mume uliopo hapa, baba wa familia uliopo hapa, kama umekosa, mwanaume anayejitambua akikosa, basi anaomba msamaha kwa mke wake. Anaomba msamaha kwa mke wake. Hiyo ndiyo njia. Unajua, muda mwingine kuna mnyama anaitwa mbuzi. Mnyama anaitwa mbuzi, akili yake sielewelewi vizuri. Yaani mbuzi inawezekana ukawa umelima mahindi kwenye bustani yako. Mbuzi akatoka akaenda nje akala mahindi ya bustanini. Baada ya kula mahindi ya bustanini, utamkataza. Baada ya kusema, "Sio mbaya mbuzi, kula tu ya mahindi." Ukimrusha mbuzi kula tu ya mahindi, anakula, anataka aende akale nje tena. Daima mbuzi anaona majani yaliyopo nje ni mazuri kupita ya pale alipo yeye. Kwa hiyo unaona huyu mbuzi anakula hapa, anakula hapa, anakula. Akili ya mbuzi inarukaruka kama ya kitenesi, kama ya kitenesi. Angalizo, wewe mwanaume, mume katika familia, usiwe na akili kama ya mbuzi inayorukaruka. Akili hiyo sio tulia.
Tulia na mke wako, tulia na mke wako. Hiyo ndiyo zawadi yako pekee kutoka kwa Mungu. Tulia, tulia. Mwanaume ana wajibu wa kutawala hamu yake ya vileo. Kama unakunywa pombe, sio lazima ulewe, kunywa kidogo, kiasi ambacho hakitakudhuru. Kama ujitawali katika vinywaji, itakuwa ni aibu. Leo unarudisha nyumbani unatapika, umelewa. Unatoa mfano gani kwa watoto? Unapunguza heshima yako kwa jamii. Mwanaume una wajibu wa kujitawala mdomo wako. Tawala mdomo wako. Tawala unaongea nini kwa mke wako. Angalia unaongea nini kwa mke wako. Ongea vitu vya maana kwa mke wako. Usiongee vitu vya hovyo hovyo. Ongea vitu vya maana kwa mke wako. Jitawale, chunga ulimi wako, chunga ulimi wako. Lolote unaloliongea ndilo linakutathmini wewe ni mtu wa namna gani. Ndugu yangu katika Kristo, jitawale. Jitawale. Muda mwingine unakuta mwanaume huna hili na hili, unakuwa tu ni mtu mgomvi. Hata kama una nguvu ndio, jitawale. Usipige watu, usigombane watu. Mtu mwenye hekima daima anakaa kimya. Anayeongea ongea sana ni ishara kwamba hakuna kitu kichwani. Debe tupu alikosi kuvuma. Wajibu wa tano wa mwanaume katika familia ni kuweza kupambana kwa ajili ya familia yake, kupambania familia yake. Una wajibu wa kupambania familia yako katika nyanja kuu nne. Uwanja wa kwanza katika pambania familia yako, pambania afya ya kiroho ya familia yako. Hakikisha kwamba familia yako inasali asubuhi, mchana, jioni. Jumapili wanakwenda kusali, unawapeleka kanisani kwenye kitubio, wanashiriki liturujia mbalimbali, wanashiriki ibada mbalimbali. Pambania familia yako kiroho isianguke kwenda kwenye makanisa ya michepuko ya siku hizi, makanisa ya michepuko, makanisa ya kisasa, makanisa ya kibiashara. Hakikisha umpeleki mke wako kwenda huko sijui kukanyaga mafuta. Hapana, si ndio kukanyaga mafuta. Dini za kukanyaga mafuta, za kula keki ya upako, sijui mnanunua leso ya upako. Hapana, usimpeleke huko, usipeleke huko familia yako. Ni wajibu wako mume kulinda familia katika mambo hayo. Mwanaume una wajibu wa kupambana kwa ajili ya familia yako. Pambania maendeleo ya kiuchumi, ongeza kipato cha familia yako, fanya kazi kwa juhudi na maarifa. Fanya kazi, fanya kazi sana, ongeza kipato, tafuta kipato halali. Ya tatu, ilinde familia yako dhidi ya mmomonyoko wa maadili. Angalia watoto wanaangalia TV aina gani, wanaangalia kitu gani, angalia, walinde dhidi ya maadili. Na ya nne, linda familia yako dhidi ya maadui mbalimbali wa familia, maadui mbalimbali. Hakikisha nyumba yako ipo katika usalama kabisa kabisa. Ukifanya hivyo utakuwa na mafanikio. Hata Yosefu pia alifanya hivyo hivyo. Yosefu akiwa kama baba mlishi wa Yesu Kristo aliilinda familia yake dhidi ya maadui, maadui wa kimwili, maadui wa kiusalama. Aliitoroshea familia yake Misri. Alimchukua Bikira Maria, akamchukua na Yesu, wakakimbilia Misri. Alikimbilia Misri. Yosefu pia alilinda familia yake katika imani. Alichukua familia yake Maria na Yesu akawapeleka hekaluni. Ameilinda katika imani. Lakini pia vile vile Yosef aliilinda familia yake, alipambana familia yake kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi. Yosef alifanya kazi, hakuwa mtu wa stori, hakuwa mtu wa stori. Basi pendwa katika Kristo, familia, tunaposherehekea sherehe ya kutolea Yesu Kristo hekaluni, na wewe pia ilinde familia zako, upate watoto wema, watoto wenye maadili mazuri, uweze kuwatolea hekaluni, waweze kumtumikia Mungu katika kweli na haki.